Nadhani chumba umekiona.
Kipo vizuri.
Sasa masharti ya nyumba hii utayaweza?
Ndio, haina shida.
Masharti gani fadha?
Masharti ya nyumba hii, sihitaji wanawake ovyo ovyo.
Ndio.
Sihitaji mwanamke aliyoshawahi kutumiwa katika hichi chumba.
Sawa sawa.
Kingine, mwanamke utakayemleta hapa ni kigoli tu. Nadhani umenielewa.
Aya, karibu karibu sana. Aya,
Sasa mganga, nimekuja hapa kuja utusaidie, kuna tatizo limetokezea pale kwenye kijiji changu. Wananchi wanapotea kwenye mazingira tofauti, wengine wanakufa kwenye mazingira utatanishi, lakini haya masuala yanahusishwa na mambo ya kishirikina.
aya,
Kwa hiyo nimekuja kwako ili uweze kutusaidia kama mimi kiongozi wa kijiji changu.
aya. Kazi yangu ni kusaidia, kazi yangu ni kuokoa na sio kuangamiza. Hivyo basi mimi nitakusaidia. Aya, ila kwa sharti moja tu.
Kigoli? Una maana gani faza?
Mwanamke ambaye hajawahi kutumika toka kuzaliwa kwake ndo anaruhusiwa kuingia hapa. Wewe kukaa kote hapa hujui maana ya kigoli, hebu mwelekeze mwenzako bwana. Msinipotezee mimi muda. Sina mambo mengi, mimi naondoka. Chumba nimeshakupatia.
Haya, nashukuru faza wangu. Shukrani.
Ah, mkono haina haja ya mkono.
Haya.
Chumba hichi hapo.
Haya.
Ndugu yangu, ya ndugu yangu hapo mbona palipokuleta yule mwenye nyumba ni hatari, mchawi balaa.
Eh. Ya.
Yaani huu mtaa wote wanajulikana. Kwa cha msingi wewe ni kuishi kwa akili.
Kwa akili.
Ila ushauri wangu inabidi uogeto kabla ya kuhamia umwage mwage michumvi ya mawe.
Ndio. Sema nini? Sema kwa mazingira hali unayokuwa nayo hapa. Uchawi acha niishi tu mwana. Mimi nikipata mazingira yangu mimi naondoka, kwani kuna nini?
Sema sasa, sikiliza, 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 kuwa makini.
Eh.
Mimi nakushauri unapoingia humo hakikisha unaingia na machumvi ya mawe, bila hivyo utateketezwa.
Ya. Au vipi? Ah.
Tuondoke bwana.
Nakwambia.
Pengine singefika huku, naona majabu yananiumiza na kunikondesha, kukulizika na changu kiduchu.
Ehe, nyi mabinti, huu mguu ulikuwa kwenu. Alo, atumeni nani? Mje kufanya kwetu vurugu. Yaani mmetoka mkotoka mguu mosi mguu pili mje kufanya kwetu fujo. Alowatuma kitu gani? Nawauliza nyinyi watoto wadogo. Msiniangalie na nyinyi wawili. Alowatuma mje kufanya kwetu kitu gani? Ni nani alowatuma?
Unamuelewa? Si msomi.
Hamnielewi eh? Sasa mtanielewa. Nani atuma kufanya kitu vurugu? Na kuuliza ninyi mabinti, nani atuma kufanya kitu vurugu?
Kwani uongo? Uongo na kuuliza? Kwani nyinyi sio wachawi?
Ah, mimi mchawi sasa nitaonyesheni mchawi wangu. Na yule alowatuma ambaye ni hii ni tunapita kamili nakuja. Mpo mabinti?
Tunataka hilo picha sasa.
Haya, tulia, utaliona.
Mshirikina wewe mshirikina mwanga kigagula.
Mimi ni kigagula.
Yaani wewe unataka nani wewe?
Nitakufundisheni adabu. Upo nyie?
Unajionaje?
Hasa wewe nakutamani wewe. Na nitakuonesheni nyinyi.
Yaani ndo tunasubiri utuonyeshe. Sasa unataka utuonyeshe, ndo tunasubiri utuonyeshe.
Unavyokuja ndio tunapokupokea binti. Sijui umetuelewa?
Nasubiri.
Kwanza.
Mabinti moto mliochokoza mwezi kuuzima, sawa?
Bana wewe kwa moto gani?
Na alowatuma waambeni hili ni trailer tupita kamili nakuja.
Yaani
Sasa nitaonesha uchawi wangu jinsi unavyofanya kazi.
ndo tunausubiri wa uchawi, ndo tunausubiri.
Unanielewa? Nyinyi mnapenda kubana tu, asema nyote wadogo nyinyi. Mnapenda umbea nyinyi. Sasa nitawafundisha adabu nyote wawili. Dada
Unavyokuja
Tunasubiri
sio mimi.
tunakupokea.
Haya, nitaonesheni.
utufundishe mama, yaani ndo tunasubiri hivyo hivyo, ndo tunataka tuone.
Sasa nitakuonesheni. Nijibu. Tulia msichana, utakuonesha.
Ndo
Mama tulia kama moja afundisha nyinyi watoto
Unavyokuja
bwana, usiongee na mchoko, ongea na mchoko, unaonekana una akili.
nyinyi.
Mtu ondoke zetu.
Sawa.
mwanga.
Sawa.
Angalia.
Haya haya.
Mwanga hilo.
Haya poa.
Mwanga.
Chakula kimeiva. Nilivyo nina njaa. Bismillah. Bye. Chakula kitamu. Chakula ni kitamu baba. Najua kupika Kila siku atapika yeye. Mimi nakula.
Mimi nakula tonge la pili hivi sasa.
Tunakula wawili.
Napunguza.
Chakula kimetoka tunakula tu.
Ukiona makali kweli.
Mbona unakula sana lakini?
Mimi nakula be.
Unakula sana, unakula
Sasa tumeanza sasa hivi. Kama wewe upande wako angalau nako.
ndo unayekula sana.
Tonge la pili hili.
Jamani.
Nenda kambili tu hivi utakuwa safi sana. Hata mimi tonge la pili hivi hapo jamani.
Niachie. Namfuata ingekuwa ungekubali. Angechukua mchanga wangu ungekubali. Naenda niachie.
Subiri na wewe nini?
Nini?
Ukienda na anakuja utakuwa mchanga tena.
Wewe unanijua unanisikia? Unanijua unanisikia naenda nafuata mchanga wangu.
Sikiliza wewe, hebu tulia, naye tulia, tulizana usinikere. Wewe ule unamweza?
Ingekuwa ungekubali. Au kwa vile hajachukua mchanga wako niache.
Wewe ule mwili unauweza? Ule mwili
Nishapoteza dira, marafiki
Wewe unachukulia pole. Naenda kuchukua mchanga wangu.
unapata wewe kitu kidogo nini sasa
kuniandama, labda kipi ningefanya?
Wewe ungekubali. Unapata chukua mchanga wangu wewe.
unamweza yule?
Niachie.
Mapicha picha narudi,
Namfuata ingekuwa ungekubali.
Unafanya vitu vidogo kidogo tu
kila kiwaza
Wewe ungekubali kachukua mchanga wangu namfuata. Hivi unanijua unanisikia mjumbe?
sikiliza.
namkumbuka kipenzi cha nilompoteza.
Yule
Nadhani yote sababu maisha, kipato changu hakikuridhisha, pilika pilika za kuyatafuta ndo katokea haya.
Wewe unanijua unanisikia? Ndio tuondoke. Ungekuwa ungekubali
Mtaani mwizi walinikimbiza, lengo maisha mikuyatimiza, nilichoka kejeli, maisha kufeli, yalilondo haya.
Bichi.
Kila kukicha majangaro, kukesha siku kabutua, meji wayo, meji wayo, ona meji wayo, huyo ndo aloniponza. Meji wayo, meji wayo, ona meji wayo, huyo ndo aloniponza. Nijiona sina maana,
Mjumbe, mjumbe, mjumbe. Mjumbe, mjumbe. Hey. Mjumbe unaona, mjumbe unaona eh?
Hebu kaeni kwanza, kaeni kitako. Ehe.
Yaani mjumbe dada yake Amina kashaanza kabisa.
Kuna shida gani?
Yaani mimi nimekutana naye. Dada yake Amina nilipokutana naye kanitishia maisha.
Kutishia maisha?
Ndiyo mjumbe kanitishia maisha.
Kivipi kakutishia maisha?
Kaniambia nitaona. Na bado tena kachukua nyayo zangu. Yaani mjumbe hapa ninapokuambia nishachanganyikiwa, kachukua nyayo zangu.
Amechukua nyayo wakati nyayo umekuja nazo hizo?
Wewe mjumbe naye vipi? Kachukua mchanga wa nyayo zangu.
Ah, kumbe mchanga.
Ndiyo.
Sawa. Ehe. Sasa sikilizeni niwaambie. Sasa mimi kama mjumbe wenu na waombeni kwanza muwe wapole.
Mjumbe mimi nimechoka.
Sasa bila kufuata utaratibu hatuwezi tukafanikiwa, hatuwezi kulisolve hili tatizo. Hilo swala mimi kama mwenyekiti wenu nimeshalifikisha kwangu, najua kabisa kwamba lipo na nitalifanyia kazi. Ninachowaombeni kwa hichi kipindi kigumu tunachopitia, tuwe wapole.
Mjumbe mimi nimechoka. Yaani mimi mjumbe mimi nimechoka. Sikubali kabisa.
wewe mna tu simsikilize mjumbe anaongea.
Nimechoka. Wewe ungekubali. Wewe nyayo zako sijabebwa ndio maana.
Sasa tusipokuwa wapole na tukavuta
Msikilize.
marafiki kuniandama, labda kipi ningefanya?
subra, hili swala haliwezi tukalipeleka kama mnavyotaka nyinyi. Haya ni mambo ya kishirikina. Kama ni masuala ya kishirikina, inabidi tuyaendeshe kwa utaratibu, kuna sheria zake.
Picha picha narudi,
Nyinyi mna ushahidi kama yeye ni mchawi au ni mshirikina? Mna ushahidi?
Na ushahidi, kwa nini achukue nyayo zangu?
Basi sawa, naombeni munisikilize. Sawa?
Mjumbe, mimi yani mimi sitaki kuelewa. Yaani mjumbe, mimi nishachoka. Yaani mjumbe, mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Najua kwamba inachosha, nafahamu hilo swala, nalifahamu. Lakini mambo ya kishirikina yana utaratibu wake. Huwezi kumjaji mtu moja kwa moja. Na nyie vipi tena?
Mjumbe, huko tulikotoka nakwambia tulikuwa tumekaa tunakula
chakula.
Kufanya nilondo haya
Meji